Tunateseka sana kwenye kumtumikia Mungu. Kwa nini tunaishi maisha ya shida sana? Jana nimewaambia kati ya watu walioteseka kwenye utumishi ni mimi. Miungu ilinipigiza na kunipiga kweli kweli. Fikiri nakaa Turiani, ni kiongozi wa maombi fellowship wilaya. Kuna semina ya wilaya Madizini Center. Nauli tia daladala 500 sina. Napiga kwa mguu Turiani mpaka Madizini. Nikisimama upako uliokuweko pale, anajua ni mtumishi wa Mungu, lakini mfukoni 100 sina. Mkutano ukiisha na sipiti kwenye barabara, watu sio kana natembea kwa nini? Napita uchochoroni kimya kimya, na kama shetani na mimi nitakukomoa. Ninapoanza nyumbani kwenda Madizini, nitatembea nikiomba njia nzima mpaka nifike. Kwa hiyo umenikomoa na mimi nakukomoa, nataomba. Nikitoka pale, nikitoka kwenye geti pale, natembea naomba njia nzima. Kuna sasa nisalimia, sema Mzava, yaani sipo saa hiyo, niko ulimwengu mwingine, natembea naomba. Natembea yani upako umenifunika. Mtu anisalimia, nastuka, kumbe niko upande huu. Asalama bwana. Haleluya, haleluya. Upako upo lakini kiti kimenibana. Mungu akaniambia anza kushughulikia kanuni ya kutoka. Nilipoanza kushughulikia kanuni, akanipeleka kizazi kama cha nne kule nyuma. Nikaona ukoo wetu walivyosimika kiti cha Mungu kwenye ukoo, kwenye uchumi. Walikuwa na mazizi makubwa ya ng'ombe, ni wafugaji, wanavaa kama ndugu zetu wanaovaa sasa hivi. Nikaona kwenye zizi la ng'ombe kuna pepo linaongea, lipo kwenye zizi, lakini kwenye mlango wa kuingilia, njia ya kuingilia nyumbani kwao pale chini kuna upinde, kuna uta, mishale sina vitu gani na podo viko pale. Nimeamka nasikia kufa. Yale maana linitisha kupitiliza. Mungu akaniambia unachokiona, ukoo wenu umekabidhi uchumi kwa miungu, miungu iwape. Walikuwa na uchumi wakakabidhi miungu ili miungu iwapimie. Sasa niko ndani huko, kiti kinasema, nikaomba, nikaona Mungu roho. Siku nyingine nimevaa lebo imeandikwa kipale mnajua mkiva mkivivi. Hapo ikasema ili ateseke. Yaani tafsiri fukara fukarai ili ateseke. Alafu ashukuriwe Mungu, akaja mtu akavua kama nimevaa kitu kama beji kubwa, akaja akaivua akaniweka nyingine imeandikwa mkumbuko na Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini hapo nimesota miaka na miaka, naenda kwenye semi na upako upo, nguo zimechoka, zimepauka, kinachonitesa na kaja mbele za watu. Mapepo yanakimbia, unakemea, yanatoka kila kitu, lakini uchumi ni sifuri. Kila unachogusa kinakimbia. Leo inasema na wachawi Bwana hawana nidhamu, hawalogi mtu isipokuwa naangalia ulimwengu wako roho nasema nini. Kwa akiingia naona mkiva mkiviwa na loga zaidi. Hapo ulipo una lebo inasema. Akija mchawi kumlega aliokoka, hamlogi mpaka aone faili la kwao linasema nini. Kuna mtu alikuwa anaombea sehemu na hii mahali, akaona kubwa bonge joka la kutosha kubwa limeshika na waraka mikononi. Ndio Bwana akaniambia huyo ni ndio joka analeta kwamba lungo nimeishika kihalali. Mkataba wangu huu, sheria rohoni inanipa kukaa lungo. Kwa hiyo ingia kinyume cha sheria kwa ajili ya kilichokuwa lungo. Sijui wangapi wananielewa hapa. Kwa hiyo kuna kiti hapa Ameketi na sio kana nidhihaki, akamwambia Longo bwana haitoki. Mungu akaniambia itatoka Mzava. Akanipa kanuni na maelekezo ya kutoka Longo. Yesu asifiwe. Kwa sifundishi hadithi, nafundisha kitu ambacho kipo hai, ambacho kinaishi, ni neno la wakati. Unataka ndivyo, hutaki ndivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikaa kwenye kiti, nisogee mbele kidogo, hii point nitaiachilia hapa mbele kidogo. Andika hivi: kiti cha miungu ni nafasi ambayo mtu anapewa na miungu ili adhihirishe makusudi ya miungu. Kiti cha miungu ni nafasi ambayo mtu anapewa na miungu ili adhihirishe makusudi ya miungu. Kiti cha miungu ni nafasi ambayo mtu anapewa na miungu ili adhihirishe makusudi ya miungu. Matendo ya Mitume 13:36. Kiti cha miungu ni nafasi ambayo mtu anapewa na miungu ili adhihirishe makusudi ya miungu. Matendo ya Mitume 13:36. Nitakwenda kusoma. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu. Daudi ameketi kama mfalme. Watu wakimwona ni mfalme kama wengine, lakini ameketi kwenye kiti cha Mungu. Siku zote alikuwa anafanya kusudi la Mungu ambalo lipo ndani ya kiti. Kwa Daudi ameketi, Mungu ameketi na Daudi akifanya makusudi yake kwenye taifa la Israeli. Kwa hiyo ukiketishwa na miungu ni nafasi ya ulimwengu wa roho unapewa na miungu, kwamba sasa utakaa hapa, lakini kwa niaba yetu utafanya cha kwetu, utatimiza cha kwetu. Kwa hiyo unakuwa ni vazi amevaa mwingine. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Andika pointi na muhimu, tufanishe tumalizie. Katiba ya ukoo au kabila ni mila na desturi. Samahani, katika ukoo au kabila mila na desturi husimama kama katiba mama. Katika ukoo au kabila mila na desturi husimama kama katiba mama. Katika ukoo au kabila mila na desturi husimama kama katiba mama. Katika ukoo au kabila mila na desturi husimama kama katiba mama. Ndani yake kuna sheria ndogo ndogo zinatungwa pia. Mungu asaidie sana. Sasa kuna changamoto kwa wapendwa. Wako wapendwa ambao wanamwabudu Mungu aliye hai, lakini kuna baadhi ya mila wanazifanyia kazi kwa njia moja au njia nyingine. Jamani, mimi sitakuja ila pesa yangu upo umeshafika tayari. Alipo mtu, ipo sadaka yake, ipo hazina yake, upo na moyo wake. Kwa unapopeleka sadaka kwenye mambo ya mila na desturi, moyo Wako umeenda huko pale. Hiyo ni A. Lakini wako wapendwa ambao wamekomaa, hawaendi kwenye mila na desturi, lakini sheria na katiba ya miungu inawabana. Na inawabanaje? Kama katiba inasema kwenye huko hakuna ndoa, kwa hiyo siku unapata ndoa unaitwa umevunja sheria, hiyo ndoa itakuwa ni upupu. Utakuwasha usiku na hujasikia watumishi wanazini, sio wao. Katiba inasema kwenye huu ukoo wote ni wazinifu, na kuna watu mwilini hawazini, lakini usiku kwenye ndoto wanazini kila siku, wengine mara moja kwa wiki, wengine mara moja kwa mwezi. Na kwenye ndoto wengine wana watoto, wengine watatu, wengine wanne, mpaka wana wajukuu kwenye ndoto. Ni kitu halisi ulimwengu wa roho. Kule kuna maisha, kwenye kiti kuna maisha. Kuna watu kwao kuna katiba inasema sisi ni wachawi kizazi baada ya hulogi. Unazaa mtoto wa miaka 4 ni ajenti wa kutosha wa kuzimu. Anakamatwa kwenye huduma, anasema jamani, asema kwa kweli nakula nyama za watu usiku na mchana. Hivi mama nipo kwenye target ya mama, nimeamua nikimpeleka cheo kina mama, unajikuta unawindwa na ajali usiku na mchana. Ukipanda boda boda mieleka, ukipanda basi linapinduka chupu chupu. Neema ya wokovu inakusaidia hufi, lakini rohoni ulishatolewa kafara siku nyingi, inasubiri ije ulimwengu wa nyama na damu. Katiba inasema huko moja kazi jamani, kwenye nani, kwenye serikali. Kwa mfano serikali yako ulipo, si kuna wizara mbalimbali? Kuna wizara ya afya, kuna wizara ya kilimo, kuna wizara ya madini. Sasa kwenye kiti kuna wizara mbalimbali zinafanya kazi. Kwenu kuna wizara gani zinafanya kazi? Hizo wizara ndio hizo, kwamba hapa kuna wizara ya uchawi, kuna wizara ya umaskini, kuna wizara ya kiburi, kuna wizara ya uchafu. Yase, kuna watu ni wachafu. Yaani ukiwakuta hivi wakuta nyumbani kwao ise kuta kikombe kwenye kitanda, bakuli kwenye kitanda, kwenye makochi kuna sufuria. Mtu anakula kwamba akimaliza lipo kwenye kiti. Mungu asaidie sana. Uchafu ni kwamba kuna vitu vikikaa pasipo sehemu uchafu. Kwa hiyo unaweza ukawa na roho ya uchafu inakutesa, yaani inakutesa, lakini kuna idara au kuna wizara ya uchafu ipo kwenye katiba natokea fanye kazi kwako. Kwa nini tunapita kwenye vita ngumu? Kiti cha ukoo kinasema ninyi kuna kitu hiki na hiki. Kwa ulimwengu wa roho mapepo yanaona kwamba kwa huyu mtu tuna uhalali wa kumpiga kwenye kona hii. Utakuwa na vita usiku na mchana, maana kiti kimekushika kihalali. Mungu atusaidie sana. Pointi ya mwisho, unaweza usitende mila, lakini nguvu ya kiti cha miungu ikakutesa kihalali. Andika hiyo. Unaweza usitende mila, lakini nguvu ya kiti cha miungu ikakutesa kihalali, ikakutesa kihalali. Unaweza usitende mila, lakini nguvu ya kiti cha miungu ikakutesa kihalali. Kwa nini Antipa alikufa? Nguvu ya kiti ilimuua kihalali. Na wewe unateseka kwa sababu ya uhalali wa kiti kwenye ukoo au kwenye kabila. Kwa mfano, kuna watu ambao wana koo Vitu vya kitemi. Kama kwenye hizo koo ni kiti kilicho dhahiri kabisa. Mungu asaidie sana. Haleluya. Natamani tuombe leo. Tusimame juu. Praise and worship team. Tunapomwabudu Mungu tusogea hapa mbele. Natamani tuombe. Natamani tuombe. Tuna safari ya kuelekea kwenye kushughulikia kiti.
Yes.
Natupasa tujiandae hatua hadi hatua ili Mungu atusaidie kushughulikia uhalali.
Hallelujah.
Tunapomwabudu tusogea hapa mbele kwa ajili ya maombi. Tunaweza kuhitaji msaada ili kuwa msaada kirahisi. Mwabudu Mungu. Mwabudu Mungu.
Tunakupenda sana, pokea sifa.
Jiachilie kwa Bwana.
Pokea sifa.
Jiachilie kwa Mungu aliye hai. Mwabudu Mungu. Jiachilie kwa Bwana. Mwabudu Mungu aliye hai.
Hakuna kama wewe, Roho. Pokea sifa milele.
Weka mkono wako mmoja kifuani. Weka mkono wako mmoja kifuani. Weka mkono kifuani, mwingine inua mbele za Bwana. Utanifuatisha kwa maombi haya. Sema, ee Mungu uliye hai,
Ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa miungu.
katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa miungu. Jioni ya leo ninakuja kwenye madhabahu yako, naileta nafsi yangu mbele zako.
Jioni ya leo ninakuja kwenye madhabahu yako, naileta nafsi yangu mbele zako.
Nimesikia habari njema za ufalme wako, ninaomba toba kwa ajili yangu na kabila langu na ukoo wangu juu ya kiti cha miungu kilichosimikwa kizazi baada ya kizazi.
Nimesikia habari njema za ufalme wako, ninaomba toba kwa ajili yangu na kabila langu na ukoo wangu juu ya kiti cha miungu kilichosimikwa kizazi baada ya Na hicho kiti kimeleta mateso kwenye maisha yangu.
Na hicho kiti kimeleta mateso kwenye maisha yangu, Na hicho kiti kimebeba uharibifu, Maisha yangu yamedhulumiwa, Haki zangu zimedhulumiwa.
Na hicho kiti kimebeba uharibifu. Maisha yangu yamedhulumiwa. Haki zangu zimedhulumiwa.
Jioni ya leo narudi kwenye madhabahu yako, Ninaomba nisamehe mimi, Nisamehe mimi, Nisamehe mimi Na baba zangu Na mama zangu.
Jioni ya leo narudi kwenye madhabahu yako. Naomba unisamehe. Nisamehe mimi. Nisamehe mimi. Na baba zangu. Na mama zangu.
Daudi alipewa kiti na kile kiti kilirithiwa kizazi baada ya kizazi.
Daudi alipewa na kile kiti kizazi baada ya kizazi.
Ee Mungu uliye hai, kile kiti, kile kiti ambacho kiliasisiwa kwenye ukoo wangu, kwenye kabila langu, na hicho kiti kinaishi ndani yangu.
Mungu kile kiti kile kiti ambacho kiliasisiwa kwenye ukoo wangu, kwenye kabila langu, na hicho kiti kinaishi ndani yangu.
Jioni ya leo ninaomba toba juu ya mfumo wa kutawala ulionishika, ulionibana.
Jioni ya leo juu ya wa kutawala ulionishika, ulionibana.
Ziko fursa nyingi mbele yangu zimezuiliwa.
Ziko fursa
Yako maisha ya baraka, ya kustawi, ya kuinuliwa, ya kuinuliwa, lakini Bwana yamezuiliwa na mfumo wa kiti, na mfumo wa kiti. Ee Mungu uliye hai, inasogea mbele ya madhabahu yako ya damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu iingie kwenye mfumo wa kiti cha ukoo wangu, cha ukoo wangu, cha ukoo wangu. Huo mfumo wa utawala ulionishika nisipate hatua, nisipate upenyo, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Hiyo sheria iliyotungwa kama sheria ya Wajemi isiyobadilika, hiyo sheria naiachilia. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu, inene mema kwa ajili ya maisha yangu, inene mema kwa ajili ya nafsi yangu, inene mema kwa ajili ya mahusiano, inene mema kwa ajili ya uchumi wangu. Kila kitu ambacho kimezuiliwa na kiti kwenye maisha yangu leo, naachilia damu ya Yesu, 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 naachilia damu ya Yesu. Enyi miungu na baba zangu, mlipewa halali kwa njia ya sadaka, zilijengwa madhabahu, mkapewa sadaka, ikatungwa na katiba, zikatungwa na sheria. Jioni ya leo na kuwa kinyume na kila katiba na kila sheria na kila kanuni inayonifunga, niachilia damu ya Yesu, niachilia damu ya Yesu, niachilia damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ulitolewa kuwa fidia ya wengi, na nafsi yako ilitolewa kuwa fidia ya nafsi yangu. Ee Mungu uliye hai, nafsi yangu imekamatwa, imekamatwa, fikra zimekamatwa, ufahamu umekamatwa, nguvu ya kiti inaniongoza, nguvu ya kiti inaniendesha. Yako maamuzi ninayoamua, lakini sio yangu, ni nguvu ya kiti. Ee nafsi yangu, ulipo, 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 pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu. Nafsi yangu uliyekamatwa na mizimu ya ukoo wangu, uliyekamatwa na roho za ukoo, ewe nafsi nakuita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafsi nakuita jioni ya leo, toka kwenye maisha ya ukoo wangu, huo mfumo ulioratibiwa leo, nawachilia damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iachilie kwa Bwana. Unachoweza kuomba omba. Kama unaweza kuachilia toba, achilia toba mbele za Bwana. Kama unaweza kuomba chochote kile ambacho unakiona kwenye macho yako, hebu piga picha kwenye ukoo wako, angalia ni kiwango gani watu wanaishi kwenye zinaa. Hakuna ndoa za Kanisani zikifunga ndoa zinabarikiwa, lakini ndoa fresh hakuna. Ujue ni idara hiyo, ni wizara ya zinaa imeachilia na kiti kwenye ukoo wako. Achilia toba, ikiwa umekamata hizo roho, achilia tu toba, maana mbingu zinasubiri toba yako, zinasubiri toba yako. Unapoachilia toba, unapoachilia toba, uhalali wa kitu unaisha. Jiangalie binafsi. Wewe ni mtu wangapi kwenye ndoa? Jiangalie binafsi, umepigwa na zinaa kiasi gani? Jiangalie binafsi, jiangalie binafsi, jiangalie binafsi. Roho ya umasikini imekupiga kiwango gani? Hiyo ni idara ya umasikini. Mwenyekiti naachilia umasikini kwenye maisha. Angalia magonjwa ya ukoo wako. Wangapi wamekufa na presha? Wangapi wamekufa na pumu? Wangapi wamekufa na visukari? Hiyo ni idara, ni idara, ni idara ya magonjwa iliyoachiliwa kwenye ukoo wako, ni idara ya magonjwa. Hiyo ni wizara ya magonjwa. Kiti kimeachilia wizara ya magonjwa ya presha, magonjwa ya pumu, magonjwa ya kisukari yameachiliwa kama wizara. Hebu piga picha ukoo wako. Kuna wizara ngapi? Kuna wizara ngapi? Kuna wizara ngapi? Achilia toba. Unapoachilia toba, unapoachilia toba, ulimwengu wa roho unaruhusu damu ya Yesu ije kazini, inene mema. Hiyo wizara ambayo imeachiliwa, hiyo wizara ambayo imeachiliwa inafuta, inakosa uhalali. Achilia toba kwa Bwana, peleka damu ya Yesu kwenye kila wizara, peleka damu ya Yesu kwenye wizara ya masikini. Achilia toba na kuachilia damu ya Yesu kwenye wizara ya zinaa. Achilia toba na kupeleka damu ya Yesu kwenye wizara ya masikini. Achilia toba na kupeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite kwenye kila wizara ambayo umefunga nayo, kila wizara uliyofunga nayo kwenye katiba ya ukoo wako, kwenye katiba ya ukoo wako, tunaachilia damu ya Yesu. Achilia toba, mbingu zinasubiri, zinasubiri toba yako. Biblia inasema utakiri kwa kinywa na utapata wokovu. Unapoachilia toba, ndivyo wokovu wa Mungu unashuka kufuatilia kila wizara, kila wizara. Unapoachilia toba kule mbinguni, Mungu anachungulia wizara ngapi zipo, wizara ngapi zipo. Unapoachilia toba kwenye kila wizara, wizara moja moja, damu ya Yesu inaingia kazini, inaingia kazini. Neno la Bwana nasema Mwana wa Mungu amedhihirishwa ili kuzivunja kazi za ibilisi, ili kuzivunja kazi za ibilisi. Unapoachilia toba, unamruhusu Yesu aingilie kati. Ni kama unasema Bwana, siwezi bila msaada wako. Ni kama unasema bila msaada wako siwezi, bila msaada wako siwezi. Kwenye saa hii sio saa ya kuombewa, sio saa ya kuombewa. Biblia inasema kwamba inakuwa ni furaha kubwa mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Usisubiri uombewe. Hii ni saa kwamba unakata rufaa hiyo toba yako mbele za kiti cha rehema, unakata rufaa ya kama Bwana, nilikamatwa na kiti, lakini nakuja kwenye kiti cha neema nikiomba toba kwenye kiti cha neema, ninaomba toba. Toba yako inakata rufaa, toba yako inakata rufaa. Mungu aliye hai, naomba toba, naomba rehema kwa ajili ya mji wa Mungu, naomba toba kwa ajili ya kusanyiko hili. Ni kweli Bwana, nguvu ya kiti imepiga maisha ya watu, nguvu ya kiti imepiga maisha ya watu, yamesulubiwa, roho za mauti zimeachiliwa katikati ya ukoo kwa sababu ya kiti. Watumishi wa Bwana kwenye hili ya wamepigwa, mikono imepigwa, miguu imepigwa, lakini leo naachilia toba, naachilia toba katika ghadhabu. Kumbuka rehema, kumbuka Baba, ninaomba toba kwa ajili ya mji wa Lungo, ninaomba toba kwa ajili ya kanisa la Lungo, ninaomba toba kwa ajili ya watumishi waliofungwa na katiba mbalimbali, waliofungwa na katiba za koo zao. Leo naomba toba, inapeleka damu Yesu, inapeleka damu Yesu kila wizara inaposhikilia na ilipa damu Yesu, na ilipa damu Yesu. Damu Yesu iwe fidia kwa ajili yako, damu ya Yesu iwe fidia kwa ajili yako, damu ya Yesu iwe fidia kwa ajili yako, damu ya Yesu iwe fidia, iwe fidia, damu ya Yesu iwe fidia madai yote unaodaiwa, damu ya Yesu iwe fidia, damu ya Yesu iwe fidia, nafsi ya Yesu iwe fidia kwa ajili ya nafsi yako, nafsi iliyokamatwa, nafsi iliyoshikiliwa kwenye mapango ya ukoo, kwenye milima ya ukoo, kwenye mabonde ya ukoo, damu ya Yesu iifuate nafsi yako mahali ambapo imekamatwa na miungu ya ukoo, na miungu ya ukoo, hiyo nguvu ya kiti na ilipa damu ya Yesu haki ya mashtaka ambayo miungu Mtakatifu. Hebu nisikilize. Wewe ambao unashindwa kabisa kuomba, njoo hapa mbele. Unahisi uzito mkubwa kabisa, piga mstari mmoja. Unashindwa kabisa kuomba, ona mambo hayaendi, unaambiwa omba, ni kama unapelekwa mahali ambapo hutakiwi uende. Sogeni hapa mbele. Tuna safari muhimu sana ya kwenda msalaba wiki hii. Lazima uombe. Unapoomba unaruhusu neema ya Mungu. Shika kitovu chako. Roho Mtakatifu, nguvu ya mapepo, nguvu ya miungu uliokamata hawa ili wasitoke, ipo damu ya Yesu watatoka. Ipo damu ya Yesu watatoka. Ipo damu ya Yesu atatoka. Inaachilia damu ya Yesu. Roho ya uzito, nguvu za mizimu, toka ndani yake. Yes, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Haraka hii nafsi iliyokamata roho ya ukame, roho ya ukame, fire, fire, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya ukame iliyokamata hiyo nafsi, uiachie, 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 uiachie kwa damu ya Yesu. Pepo leo ndani yake, pepo leo ndani yake, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya ukoo na kabila unayozuia ukombozi wake kupokea halali, tumetubu, tumetubu. Huo uzito ndani yake, hiyo nguvu inamzuia kutoka, atatoka, maana Mungu amemshiria, atatoka. Mizimu, mapepo mnaomzuia, ninawaamuru kwa damu ya Yesu, hamumwachie, mumwachie, mumwachie, mumwachie kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ya ukoo inayopiga kupitia kitovu, imwachie, imwachie, imwachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako miwili juu, inua mikono juu. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako ya maombi uiachilie ndani yake. Rehema na maombi uiachilie ndani yake, aweze kuomba, aweze kuomba. Tuna safari ya kukipandia kiti. Mpe neema ya kuomba, mpe neema ya kuomba kwa damu ya Yesu. Mwinueni huyu, mwinueni huyu, mwinueni, msaidieni ainuke, mtegemeze, msaidieni ainuke, mwinueni. Wewe roho unajificha ndani yake, huyu anatoka. Uhalali wako umeisha. Damu Yesu ni fidia, damu Yesu ni fidia. Huwezi kumzuia njiani, huwezi kumzuia njiani. Hiyo nguvu ya ukoo inamzuia, na ilipa damu ya Yesu, na ilipa damu ya Yesu. Mliokamata chemchemi za maombi, hamziachie, mziachie kwa jina la Yesu aliye hai. Pepo unayekamata hii nafsi ili ashindwe kutoka, wewe ni pepo. Tuna kazi ya kiti, sio wewe. Nafasi yako ni ndogo sana kwenye hii semina. Kuna nafasi ya kumzuia, maana kiti kitamwachia. Kwa hiyo nafasi ndogo sana ulimwengu wa roho. Tunadili na kiti, sio wewe. Umwachie na kiti kitapiliwa ndani yake kwa jina la Yesu, amen.